Napenda kuwajulisha kuwa maadhimisho ya siku 16 ya ukatili wa kijinsia hufanyika kuanzia tarehe 25 Novemba ya kila mwaka hadi tarehe 10 Disemba ya kila mwaka. Lengo la maadhimisho haya ni kujitathmini kama nchi, wapi tulipotoka, tulipo na wapi tunapoelekea katika mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia. Katika kutekeleza hilo, mambo mbalimbali hufanyika ikiwemo kuongeza ushawishi, kujenga uwezo wa pamoja na kuunganisha nguvu za asasi za kijamii katika kuhamasisha, kuelimisha, kukemea na kuchukua hatua pamoja ili kupinga ukatili wa kijinsia katika jamii. Katika kipindi hiki kila mwananchi atapata fursa kutafakari masuala ya ukatili wa kijinsia ambao ni kitendo chochote kinachofanywa na mtu au kikundi cha watu ambacho kinaweza kusababisha madhara ya mwili, kingono au kisaikolojia. Kauli mbiu, ndugu waandishi wa habari, ya maadhimisho ya mwaka 2022 ni kila uhai una thamani, tokomeza mauaji ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Ndugu Wanaruvuma, katika jamii yetu nina uhakika tumekuwa tukishuhudia mambo ya ukatili wa kijinsia kama vile ukatili wa kimwili, mfano vipigo, kujeruhi, kuchomwa na moto au vitu vyenye ncha kali, kumwagiwa maji ya moto ni mauaji. Lakini ukatili wa kingono ikiwemo ubakaji, ulawiti, ndoa na mimba za utotoni, kugusa au kupapasa na kuonyesha sehemu za utupu au picha za ngono. Yote haya ni moja ya ukatili katika ukatili wa ngono. Lakini ukatili wa tatu ambao tumekuwa tukishuhudia ni ukatili wa kisaikolojia, mfano matendo na kauli zinazoweza kuathiri uwezo wako wa kufikiri au ufanyaji kazi wa ubongo, ikiwa pamoja na matusi, kejeli, kuitwa majina mabaya, vitisho na ukatili mwingine wowote unaoweza kusababisha msongo wa mawazo. Nne ni ukatili wa kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kutelekeza, kunyima mahitaji ya msingi, mfano chakula, mavazi, malazi, huduma za elimu hasa kwa mtoto wa kike na hata matibabu. Na ukatili wa mwisho ni ukatili wa unyonyaji wa matendo ya kinyonyaji. Hii ni pamoja na kutumikisha kwa ujira mdogo na kufanyishwa kazi ngumu zisizoendana na umri wa mhusika, kupiga picha kwa ajili ya kuzitumia kibiashara. Katika wiki nzima hii kama mkoa tutapita kwenye nyumba za ibada kushirikiana na viongozi wa dini, na niwaombe viongozi wa dini tushirikiane, watoe muda katika sehemu za ibada zao ili wataalamu wetu waweze kufika katika nyumba zao za ibada kutoa elimu hii ya kuhusu unyanyasaji wa wanawake, wanaume. Tumekuwa tunajikita zaidi kwenye wanawake na watoto, lakini pia tunashuhudia wanaume nao sasa wananyanyasika, wanapigwa na wake zao, wengine wanadhalilishwa na wake zao.